Naam, mara baada ya kupaa na hatimaye kushuka kwa bei ya mafuta ya alizeti hapa nchini, nimezungumza na baadhi ya wazalishaji wa bidhaa hiyo kutoka hapa mkoani Shinyanga kutaka kujua namna ya upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa hizo. Kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael na hii ni Kalungwa TV.
Kwa majina naitwa Zamda Shabani, maarufu natumia jina la Tausi Coffee and General Supplier. Mimi ni mzalishaji na ni msindikaji wa mafuta ya alizeti katika manispaa ya Shinyanga, kata ya Ndala. Kwa mwaka huu malighafi inapatikana kuliko mwaka jana, japokuwa mvua zilikatiza mavuno mengine yalikuwa bado hayajakomaa. Lakini kwa mwaka huu wananchi wamepokea, wakulima wamepokea kwa mwitikio mkubwa sana. Wananchi wengi sana wamelima sana alizeti. Kwa hiyo alizeti kwa mwaka huu imeongezeka kwa wingi sana. Nikilinganisha na mwaka jana, mwaka jana nilinunua kama tani 70 za mbegu, lakini mwaka huu na mategemeo ya kununua tani 150 katika kiwanda changu cha mafuta ya alizeti.
Mara baada ya upatikanaji wa malighafi, je, kwa sasa uzalishaji ukoje ukilinganisha na msimu uliopita?
Ukilinganisha na uzalishaji wa mwaka jana, kama nilivyosema ilikuwa ni tani 70 ambazo nilizonunua, lakini kwa mwaka huu mpaka sasa hiyo tani 70 nimeshapita, niko kwenye tani 100. Nadhani nafikiria kufikisha tani 150. Kwa hiyo uzalishaji umeongezeka, lakini pia na hali ya hewa, hali ya mafuta iko juu. Kwa hiyo wananchi wengi wamekimbilia mafuta ya alizeti kulingana na bei zetu. Sisi bei zetu ziko chini sana.
Tuambie, kwa mwaka jana bei ilikuwaje ukilinganisha na mwaka huu?
Lita 5 mwaka jana tulikuwa tunauza mpaka 34,000, 33,000, lakini kwa sasa hivi tumeshashusha tuna 28 mpaka 27 kwa lita 5. Kwa hiyo bei imeshuka sana. Kwa hiyo wananchi wengi sana wanatumia mafuta yetu ya alizeti.
Je, uzalishaji huu utakizi uhitaji uliopo?
Ni kweli tunaweza tukawakidhi kwa sasa, lakini mafuta ya alizeti, malighafi ya alizeti huwa msimu wake ni mfupi sana. Haichukui muda mrefu, nadhani kama miezi mitatu minne. Ina maana kama ni uhaba wa mafuta ni kuanzia mwezi wa 12 wa kwanza kuendelea huko. Lakini kwa sasa hivi hakuna uhaba wa mafuta. Mafuta yanapatikana kwa wingi. Changamoto ambazo tumezipitia katika msimu huu, alizeti kweli inapatikana kwa wingi, lakini haina mafuta mengi. Na ni kwa sababu mvua ilikatiza kabla alizeti haijakomaa vizuri. Kwa hiyo mvua imewahi kukata kabla ya alizeti. Kwa hiyo alizeti nyingi imekosa mvua. Kwa hiyo alizeti nyingi haina mafuta mengi. Kwa hiyo unaweza ukakamua alizeti nyingi lakini ukapata mafuta kiasi. Sio kama wakati mwingine alizeti ambayo imepata mvua ya kutosha.
Mimi majina naitwa Anthony Chilewa, ni meneja wa hapa Tausi Coffee na General Supply. Sisi ni wazalishaji wa mafuta ya alizeti. Kama miezi miwili nyuma bei ilikuwa iko juu kidogo. Mathalani dumu la lita 5 tulikuwa tunauza shilingi mpaka 35,000, lita 3 ilikuwa 25, lita 1 ilikuwa shilingi 8,000. Lakini sasa hivi tunavyoongea bei imeshuka, lita 5 ni shilingi 30,000, lita 3 ni shilingi 20,000 na lita 1 shilingi 7,000. Lita 10 shilingi 55,000. Kwa hiyo ukiangalia bei kiukweli imeshuka, na yote hii kwa sababu malighafi iko ya kutosha na uzalishaji umekuwa ni mkubwa. Hicho ndio kimesababisha hiyo. Kwa kweli bei huwezi kupredict sana kwa sababu vitu vinavyopanga bei ni vitu vingi vingi vinavyopanga. Kwanza usafiri wenyewe, kwa sababu bidhaa tukizitoa hapa kwenda sokoni zinatumia mafuta, unasafirisha kwenye magari ni pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo labda kama mafuta yataendelea kushuka, na imani na mafuta pia hata ya kupikia yataendelea kushuka.